Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, furaha iko? Kama furaha iko, twende tupepee Bwana Yesu. Anastahili. Bila kukawia, tunaenda kufungua maombi. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika. Tunalimidi jina lako, tunasema asante mara tena kwa saa kama na hii Bwana. Baba, ni wengi wamefariki siku ya leo, ni wengi wanalishwa kupitia mipira Bwana, lakini sisi Mungu hatukukupa fedha wala dhahabu, bali ni neema yako tu yatosha Papa, neema yako yatosha kimbilio, wastahili heshima milele Bwana. Sisi ni wanani kushinda wale wenye wamegeuzwa majina Bwana, bali ni neema yako tu yatosha kimbilio, neema yako yatosha msaada wa karibu. Baba, tunahitaji tuone presence yako asubuhi mzima wa leo Bwana. Tunahitaji tukuone Yesu. Acha wende useme na mioyo zetu Papa, wende ufungue mbingu siku ya leo, tukubaliwe na wewe kimbilio. Asante Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika. Linda waliokuwa njiani Bwana, tuonekane na kutubariki siku ya leo. Acha ibada ya leo ikuwe ibada tofauti na ibada zingine. Acha ibada ya leo ikuwe ibada spesiale Yesu. Asante Mungu wa milele. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Tunaomba machache tukiamini uzito uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kushuka chini ya msalaba, tunaenda kuomba msamaha. Acha tuende tuimbe kawimbo kadogo. Tuko chini ya mwamba, mwamba juu yetu. Yesu tufiche, tuko chini ya mwamba. Ambia adui zako, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Imba, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Oh, tuko chini ya mwamba, mwamba juu yetu. Yesu tufiche, tuko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Imba,
Niko chini ya
oh mwamba,
mwamba juu yangu, Yesu nifiche,
Yesu niko chini ya mwamba.
mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba.
Ambia
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
twende tuombe maombi ya msamaha, twende tushuke chini ya msalaba. Oh, Mungu akuitwa, Mungu akuitika. Tunashuka chini ya msalaba Bwana. Peke yetu hatustahili Papa.
Yesu tusaidie,
Tunashuka, tunajinyenyekeza Bwana. Acha wende utuoshe Yesu.
Yesu tusaidie Bwana,
Hatustahili mbele zako Papa. Osha watoto wetu, osha mafamilia zetu.
tumeanguka mara nyingine hapa Yesu, tuanguke neema ya kusanyika ili kwamba tupate kibali mbele za macho yako Yesu.
Yesu, tunahitaji tukubali siku ya leo. Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika. Baba, samehe makosa na dhambi, usingetuhesabilia makosa na dhambi Yesu.
Samehe dhambi peke yako, tunaomba utakasa kwa damu yako, ili kwamba tupate kibali mbele za macho yako, na roho za kuitika na utukufu wako Yesu Bwana, tuonyeshe kibali mbele yako Yesu, ili kwamba tupate mbele yako kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunanyenyekea kwa kupigwa kwako tumesamehewa dhambi. Baba, tunanyenyekea chini ya msalaba. Acha wende utuone, acha wende utuguse Baba, acha wende utukubali siku ya leo, msaada wa karibu.
Takasa sisi sote ili kwamba tupate wewe mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Oh Baba, hatustahili mbele zako Mungu.
Inua mikono basi utukufu wako tukuone, ili kwamba tupate kibali mbele za macho yako Yesu Kristo Bwana wetu, Mwokozi wetu.
Acha wende utukubali, acha wende utuoshe na damu yako ya thamani. Acha wende utuoshe na ile damu yenye bei kali.
Takasa Mungu wa kuitwa na kuitika, takasa Mungu wetu Baba, tunahitaji kibali machoni pako, tunahitaji kubalika
Hiyo damu sio damu ya ng'ombe, sio damu ya kuku, ni damu yenye bei kali.
Kibali cha mara mia Baba, asante kwa kutuosha, asante kwa kutukubali.
Onekana kuosha Bwana, onekana kimbilio, onekana msaada wangu wa karibu, onekana mwamba wangu, onekana kimbilio, onekana kimbilio, onekana kimbilio, onekana Bwana, onekana Bwana, safisha, safisha kimbilio.
Unatosha na unaenda msaada wa karibu. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Tunaomba machache ni kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, tukiomba na tukiamini. Amen, amen, amen.
Haleluya,
Tunaenda kukaribisha Roho Mtakatifu. Tunaenda kuimba kawimbo kadogo ajili ya kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Amen.
amen.
Oh Yesu, asante Baba. Saa inaenea, Baba tenda kazi. Oh Yesu,
Naenea Baba tenda kazi,
oh utukaribie Baba, tunakuomba. Oh utukaribie Baba, tunakuomba.
utukaribie Baba tunakuomba,
Oh utukaribie Masia wetu, tunakuomba.
utukaribie Baba tunakuomba,
Oh utukaribie Baba, tunakuomba.
utukaribie Baba tunakuomba.
Oh saa inaenea, Baba tenda kazi.
Yo saa inaenea Baba tenda kazi,
Oh saa inaenea, Baba tenda kazi.
yo saa inaenea Baba tenda kazi,
Oh saa inaenea, Baba shuka hapa yo.
saa inaenea Baba tenda kazi.
Oh tukaribie Baba, tunakuomba.
Baba utukaribie Baba tunakuomba,
Haleluya, haleluya. Oh utukaribie Baba, tunakuomba.
utukaribie Baba tunakuomba.
Haleluya. Oh saa inaenea, Baba tenda kazi.
Saa inaenea Baba tenda kazi,
Oh saa inaenea, Baba tuko hapa.
saa inaenea Baba tenda kazi.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen. Haleluya. Tunaenda kumkaribisha Mama Echo ajili ya kwenda kuomba maombi ya kualika Roho Mtakatifu.
Baba Mungu apenda kuitika kimbilio, msaada wa karibu.
Karibu mama.
Mungu Baba, tunakushukuru kamanda wa vita, tunakuapa Mungu kwa asubuhi ya leo. Tunasema tukaribie Bwana, ni wewe unatosha, unaenea ili uonekane machoni mwetu kwa asubuhi ya leo. Tumekuja mbele yako Bwana, umekwisha kututakasa. Tunaomba Roho Mtakatifu tukaribie kwa nyakati hizi. Tunakuapa machoni mwako, wewe unatosha kwa ajili ya maisha yetu, hakuna mwingine kama wewe, unastahili machoni mwetu. Utukaribie kwa hii madakika tunakuapa, ili uonekane machoni mwetu Bwana. Karibia wangali njiani, ili waonekee. Mungu wasaidie, utuzingire kwa asubuhi ya leo, uonekane machoni mwetu. Wewe unastahili Mungu, wewe unaenea. Heshima na utukufu kurudilie wewe, ili tuonekee kwa asubuhi ya leo. Tunaomba baraka zako ili zizagari pamoja na sisi kwa asubuhi ya leo. Ubarikiwe Bwana, jina lako libarikiwe, jina lako Bwana lipewe sifa, maana wewe unastahili, wewe unaenea, hakuna mwingine kama wewe, unastahili kwa ajili yetu Bwana. Asante kwa maana utatukaribia, utaonekana kwa asubuhi ya leo. Utuzingire katika nyimbo, utuzingire katika mahubiri, utuzingire katika msimamizi, kwa jina la Yesu Kristo. Utukaribie Bwana, utukaribie Bwana. Tunaomba baraka hizi ziwe pamoja na sisi, zituzingire kwa asubuhi ya leo. Uache tutumikishe kama vyombo vyako. Asante kwa maana unastahili, utaenea na utakuwa pamoja nasi na kutuzingira kwa asubuhi ya leo. Jina lako lipewe sifa, maana utatupungukia, utakuwa pamoja nasi kwa asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunashukuru hivyo Bwana. Amen.
Amen.
Makofi, makofi. Waliokuwa nyuma tusogee huku mbele, tujaze kwanza vitu vya mbele huko. Amene. Inafika muda mzuri wa kwenda kukaribisha wageni. Naona hakuna wageni siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia ushuhuda.
Waliokuwa na ushuhuda, karibu na Mungu awabariki. Karibu huku mbele, ende ushuhudie Mungu wako kwa yale matendo na makubwa alikutendea. Karibu.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia
Naona Yesu ananipenda.
Yesu ananipenda. Haleluya.
Amen.
Mimi nasimama kumshukuru Mungu wangu kwa makuu na maajabu. Amenilinda kumaliza hii wiki tungali hai, ijapo tuko msukosuko wa kuhama pale Kulubeni, lakini ninajua Mungu wa mbinguni huyu tunayemuomba usiku na mchana, najua atatenda mishara katika nyumba yangu. Juu niko nasubiria wanipatie nyumba, siyapata nyumba na washa nitumia simu nitaenda moteli, lakini huyu Mungu ninaomba, najua tu atafunga mlango kwa siku ya kesho, nitapata tu nyumba kwa neema na kutumaini kwa inatumainia kwa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Karibu, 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 mshuhudie.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Karibu, karibu.
Oh, nashuhudia naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Oh, nashuhudia naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Haleluya.
Amen.
Nasimama hapa kumshukuru Mungu. Mungu, mawazo yetu kama wanadamu haiko mawazo kama ya Mungu. Namshukuru sana tena sana. Sio hata kisu niwezi kusema.
Shuhudia, shuhudia mama, sema yote.
Huyu Robina mwe mko naona hapa tumempata tu Mungu basi, yeye ndio alimtupatiaka na tunajua ni wetu.
Amen.
Mungu ametenda maajabu sana katika maisha ya Robina. Alimeza aka kapire na iko na miaka 3.
Oh Yesu. Oh.
Hivi hapa tumeanza mwaka ya 6 msweda, lakini balienda kaona hii mwezi ya 8 ndio wamekaona hii miaka yote.
Mungu ni Mungu.
Lakini Mungu ni mwema sana. Balimfanya operation ya kwanza kusema wakatoe, wakikuta lines zake fasi moja ilishaharibika. Daktari wa special hakukuwa, wote waliogopa. Pale wanasema tusubiri mwezi. Kesema hapana Mungu. Jinsi umekaonesha tu kiko ndani ndio kanatuma na kohoa kupumua ni shida. Acha utende miujiza ule daktari apatikane. Mungu alitenda miujiza ule daktari deja alikuwa yuko pale anapatikana kwa mwezi mmoja. Maana haikupita siku mbili operation ya kwanza imetoka, siku mbili operation ya pili iketoka. Huyu Mungu joka bakikatoa tukikaona. Ewa, nashukuru Mungu sana tena sana. Depo wakatoe hatuyasikiaka kukohola kwa Robina, alikuwa na kikohozi ya nguvu sana, kupumua inamshinda, lakini saa hii kikohozi hatuyaisikia.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana. Mungu ametenda maajabu katika familia yetu. Sie kama wanadamu tulikuwa tulishawaza vya mingi, lakini Mungu ametenda maajabu.
Amen.
My name is Romina.
Majina yake ni Robina.
If nobody knows me here.
Kumwe yule mwe hamjui.
Yeah, I really thank God for everything has done for me.
Kwa kweli anashukuru Mungu kwa ile jambo yote ambayo amemtendea katika maisha yake.
Because I didn't know that this was the disease that will make me myself to be scared. I've never been scared in my life.
Hakukuwa najua kama aka katu ndio kenye kalikuwa ndani mwili yake kanamtia woga sana.
Because if right now anybody ask me what happened or ask me about anything, I really could say that it's God's work, because God has done everything that He could, and I praise the Lord.
Ule mwenye atatoka na muuliza ni nini kimekuwa vimeendeka, haya atamjibia Mungu ametenda.
Amen.
And since I was young, All that I've been suffering with coughing, breathing, and everything. But now I can say that God has saved me and I know I'm saved.
Anasema kwa ile yote nilikuwa napita kupumua, kukohola, yote Mungu amemuondoshea yote, saa iko vizuri sana.
Amen.
Amen.
Pepe.
And I really came here to say thank you for everybody that prayed for me. The church always check up on me, everything. I really thank for everybody that prayed for me and everybody that had to call me to ask me how I am, and everybody that I'm really grateful for all of you that are here.
Na nashukuru sana kama kanisa ya Neema kwa wale walimjulia hali, kumpigia simu, kupigia mama kumuuliza hali yake iko aje, na maombi kama kanisa ya Neema, msipozima moyo Mungu atawarudishia.
Amen.
Amen. Mungu awabariki kwa ushuhuda mzuri. Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hacha na mimi nimshukuru Mungu kwa maajabu ambayo ametenda kwa ajili ya huyu binti wetu Robina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli ninayo furaha kubwa sana kumuona. Kwanza kumuona tangu nisikie amepona, nilikuwa namuona tu kwenye simu. Lakini kumuona live hivi ninamshukuru Mungu sana. Haleluya. Kwa sababu ujumbe kwanza wa kwamba Robina hivi yuko muoperation niliupataga niko kumasomo, na hiyo siku hata hamu ya kusoma ikapita inanitoka. Yaani nisikia mtoto ameingia muoperation na kama ilikuwa 10, kama ilikuwa 11, sasa ilishafika 14 mtu hayatoka muoperation. Haleluya.
Amen.
Alafu mama anaanza niambia, bali ambie tu basi kama alishakufa ni yue nitafanya nini? Haleluya.
Amen.
Kamwambia hapana, Mungu acha niambia kama Robin amekufa. Sasa nikamgeukia Mungu nikamuuliza, yaani Mungu, hivi tu ndio jinsi umetaka Robin anitoke mumacho? Pamoja machozi ilikuwa ndio iko inashuka, niko namlilia Mungu. Kasikia Robin haya tuache. Sasa kilichokuwa kinaniumiza zaidi nilikuwa nikikumbuka kwamba Robin alikwepa ubatizo. Robin alikwepa ubatizo. Sasa Robin alikwepa ubatizo. Mungu, unakubali kabisa Robin aende bila kubatiziwa? Kwa hiyo ilikuwa jambo ambao hiyo siku yote nikapiga simu Cesar, kaniambia bado wamesema mpaka kuwe translator. Nikatafuta translator nani Rebecca, bakamkatalia. Tukatafuta mwingine translator social, bakamkatalia. Sasa kwa nini mpaka wenyewe wanaweza sema tu wenyewe hawa wasitafsiri? Yawezekana mtoto wangu alishakufa. Nikamwambia hapana. Jinsi niko nasikia yawezekana yuko mautiuti sana, lakini Robina bado angali mzima. Haleluya. Nilikuwa kupata habari na 19 ya kwamba Robina ametoka angali mzima. Yaani unaona ile kutoka ya operation unasikia kwamba angali mzima, unasema ya kwamba asante tu kwanza hivi jinsi nimefanya nini? Nimemuona. Yaani ile kusema kwamba baganga wanasema angali mzima na ile kuona ya macho yetu sisi wanadamu kwa tunasema ya kwamba huyu tena hayuko nasi. Yaani ilikuwa ni Mungu na maombi.
Maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu yuko mahali hapa.
Amen.
Acha tupige makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Yeah.
Amen.
Mungu wetu anastahili. Amen, amen. Ya, kama kuna wengine watakaoshuhudia basi mtashuhudia ingine dimanche. Amen. Ya, imefika muda mzuri wa kwenda kusikia neno kupitia waimbaji wetu. Karibu waimbaji kwa wimbo mbili, nitaunganisha na sifa na maabudu. Karibu na Mungu awatumie zaidi. Amen.
Ili mwili wa dhambi uharibiwe, tusitumikie dhambi tena. Ili mwili wa dhambi uharibiwe, tusitumikie dhambi tena.
Kwa maana,
Mshahara wa dhambi ni mauti.
kwa maana,
Mshahara wa dhambi ni mauti.
bali
Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa.
Bali
Kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Bali
Kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Dhambi isitawale ndani ya mwili yenu ipatikanayo na mauti. Dhambi isitawale ndani ya mwili yenu ipatikanayo na mauti.
Hata
Hata mkizitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu
kwa silaha za udhalimu kwa dhambi, lakini mjitoe kwa Mungu Baba mwenye uhai kwa dhambi, lakini mjitoe kwa Mungu Baba mwenye uhai.
Kwa maana
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa maana
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Bali
Karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Bali
Karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu, katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa maana
Kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa.
Kwa maana
Kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa.
Bali
Kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Bali
Kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Shetani? Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Shetani?
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao, na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao, na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tusimame kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Tusimame kwa ajili ya kumchezea. Tusimame kwa ajili ya kulisifu jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Tusimame, tusimame. Salimia wawili watatu ambao wako karibu yako, uwaambie karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu we. Makofi, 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 makofi. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu we. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu we. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu we. Tutaimba, tutaruka, tukimwimbia Bwana wetu we. Tutacheza, tutaimba, tukimwimbia Bwana wetu we. Oh, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu we. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu we. Oh, imba haleluya, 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 imba haleluya. Yeah. Inua, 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 inua. Inua mikono useme ni Bwana. Oh, inua mikono yako leo useme ni Bwana. Mikono. Oh, inua mikono tuseme ni Bwana. Oh, inua mikono yako useme ni Bwana. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Oh, inua mikono tuseme ni Bwana. Oh, inua mikono tuseme ni Bwana. Oh, inua mikono yetu tuseme ni Bwana. Mikono. Oh, inua mikono tuseme ni Bwana. Oh, inua mikono yako niseme ni Bwana. Mikono. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. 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 Twende dance mwa Yesu. Dance mwa Yesu. Dance mwa Yesu. Dance mwa Yesu. Bwana lele, Bwana wa mabwana, haleluya. Oh, Bwana lele, Haleluya, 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 haleluya. Oh, shetani leo shetani wapata mambo. Oh, shetani le, shetani wapata mambo leo. Leo shetani wapata mambo. Oh, shetani leo, shetani wapata mambo leo. Leo shetani wa leo ni leo. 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 Tumwinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana. Tumwinue, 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 inue, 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 inue. Tumwinue, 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 inue, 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 inue. Jehovah turn my life around. Jehovah turn my life around. You make the way where there is no way. Jehovah, Jehovah has a final say. Oh, twende. Jehovah turn my life around. Jehovah turn my life around. You make the way where there is no way. Jehovah. Tunaenda tena. Jehovah turn my life around. Jehovah turn my life around. You make a way where there is no way. Jehovah has a final. Jehovah, eh, Jehovah. Twende, twende, twende. Jehovah, eh, Jehovah. Twende tena, twende tena, twende tena. Jehovah, Jehovah, eh. Oh, Jehovah. Tunarudia tena, twende Jehovah. Jehovah, eh, eh, Jehovah. Oh, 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 shuka chini, chicheza, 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 shuka chini, chicheza. Tie, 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 tie. Oh, Jehovah. Oh, Jehovah. Oh, Jehovah.
Haleluya. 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 Unajua kuchezea Mungu wako? Unajua uko tayari kumwabudu, uko tayari kumsililia. Haleluya. Haleluya. Karibu karibu. Karibu karibu. Karibu karibu. Karibu karibu. Karibu karibu. Karibu karibu. Tuko basoda. Uko msoda. Tuko basoda. Uko msoda. Tuko basoda. Uko msoda. Hakuna yeye, hakuna Mungu mwingine Baba.
Hakuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine.
Concentre uwepo ambao Mungu anatuma mahali hapa usingelikuwa na kupita.
Ukae na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae na Bwana.
Yeah. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae na Bwana.
Oh Baba Mungu wa vita, unastahili Bwana, unastahili kimbilio, unastahili utukufu Bwana.
Haleluya, amen.
Baba, tunaliabudu jina lako na kukutukuza.
Abudu Mungu, abudu Mungu ndugu mpendwa.
Baba, tunakusifu, tunasema hakuna aliye kama na wewe. Wazee 24 wanakuabudu na kukutukuza na kusifu kwa muda kama na huu.
Unastahili kimbilio, unastahili mchana wa vita.
Nasi tunasema upokee sifa Bwana, tunasema uhimidiwe Bwana, tunasema uinuliwe Bwana, kwa maana unastahili Bwana.
Mungu wetu twakuabudu, Mungu wetu twakuinua asubuhi ya leo, maana unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu kimbilio, hakuna aliye kama na wewe.
Utukufu na wewe, heshima zina wewe, mamlaka yana wewe. Maabudu yetu ya jioni ya leo Bwana, uyapokee Bwana, uyapokee kimbilio, uyapokee Bwana.
Tunaliinua na kulibariki jina lako, maana unastahili, unastahili ndani ya maisha yetu.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa amani na upendo.
Utukufu ni wako, utukufu ni wako milele na milele.
Leo ni kama mafuta yatoka mbinguni mwa Aroni ambayo Bwana inakurudishia utukufu na kupendeza.
Asante kimbilio, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema kwetu, wewe ni Mungu mponyaji ajili ya maisha yetu, wewe ni Mungu unayestahili ndani ya maisha yetu kimbilio.
Nasi tunakutukuza na kuabudu, tunalisifu jina lako jioni ya leo, tukisema unastahili, tukisema uko yote na tukisema unatosha, unatosha Bwana, unatosha kimbilio.
Kila leo Bwana anatufanyizia miujiza. Asante kimbilio, sababu wewe ni Jehova Jireh, Mungu kimbilio ambaye una provide ajili ya maisha yetu.
Haleluya, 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 haleluya Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Tunaliinua na kulibariki jina lako, maana milele na milele sifa ni zako. Shangilia, shangilia uwezo wa Mungu na uwepo wa Mungu mahali hapa, ndugu mpendwa, maana anastahili milele na milele.
Asante Yesu, asante Mungu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Asante waimbaji, Mungu awabariki zaidi. Amene.
Amen.
Ya, tunafika muda mzuri wa kwenda kusikia mahubiri. Karibu yule atakaye tulisha siku ya leo. Karibu na Mungu aendelee kutumia zaidi. Karibu. Makofi, makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo makofi kwanza haina hata utukufu. Basi tunakwenda kupokea Fili kwa makofi na vigeregere kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. It's good to be with you, good to see you dance and have such joy in the Lord.
Ni furaha kuwa pamoja nanyi, kuwaoneni mkicheza na mkiwa na furaha katika Bwana.
It really, really touches my heart because I know that some of you right now, life is really difficult.
Kweli inagusa moyo wangu kwa sababu ninajua baadhi ya wamoja wenu maisha kwa hapa sasa ni magumu sana.
And there aren't any easy answers.
Na japo maisha ni magumu, hakuna majibu ya haraka haraka au ya urahisi.
So to see you trust and celebrate what you do know, which is the goodness of God,
Kuwaoneni mkifurahia na kusherekea yale mnayoyajua au msioyajua ambao ni uwema na uzuri wa Mungu,
well, that really encourages me. So thank you.
kweli linakwenda kunihimiza sana. Kwa hiyo asante sana.
I'm going to tell a story from the book of Acts.
Nitakwenda kueleza hadithi kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume,
In fact, I'll be preaching on this afternoon at the international service.
na pia nitakuwa nikifundisha kuhusu neno hili kwa jioni ya leo, kwa ibada ya jioni ya Kiingereza.
Here's what has happened from, we'll be in Acts chapter 13 and 14.
Kwa hiyo tutakuwa katika Matendo sura yake ya 13 na 14.
There was a church in a big city called Antioch.
Kulikuweko na kanisa katika mji mkubwa unaoitwa kijiji kina mji unaoitwa wa Antiokia.
And And so Antioch was the third biggest city in the Roman Empire.
Katika utawala wa Warumi, Antiokia ilikuwa ni mji mkubwa sana kwa wakati ule.
You had Rome was the biggest.
Rumi ndio ilikuwa mji mkubwa.
And then there was the city of Alexandria in Egypt.
Kisha kulikuwa na mji mwingine mkubwa kwa wakati ule ambao ulikuwa unaitwa mji wa Alexandria ambao ulikuwa katika nchi ya Misri.
And the third most important city was Antioch in Syria.
Na mji wa tatu katika utawala wa Warumi uliokuwa mji wa maana sana na mzuri ulikuwa huu mji wa Antiokia ambao ulikuwa katika kijiji cha Syria.
Now, Antioch is maybe 600 miles from Jerusalem.
Antiokia ilikuwa ni kijiji, mji ambao ulikuwa mamailo 600 au makilomita,
And it had a church there because Christians left Jerusalem because of persecution.
na lilikuwa na kanisa kule kwa sababu Wakristo waliacha Yerusalemu kwa sababu ya mateso.
And then Acts tells us that in this church there was a powerful group of believers.
Eti Matendo ya Mitume inakwenda sasa kutuambia kwamba katika kanisa hili mlikuwemo na miongoni mlikuwemo na waamini wenye nguvu,
There were prophets and teachers.
mlikuwa manabii na walimu.
One of them was Barnabas.
Mmoja wao alikuwa Barnaba,
Then there was a man called Simeon.
kisha palikuwa na mwingine aliyeitwa kwa jina la Simeoni.
And he was called Simeon the Black,
Aliitwa Simeoni mweusi
because there were a few Simons and Simeons in the church.
kwa sababu kuna Wasimeoni wachache ndani ya kanisa.
And you wanted to know which Simeon this was.
Ili upate kujua huyu Simoni alikuwa Simoni wa aina gani.
Well, this Simeon was the black man.
Huyu Simoni alikuwa ni Simoni mweusi.
So there in the beginning of the first churches,
Eti katika kanisa la kwanza la kule Antiokia,
one of their prophets and teachers
mmoja wa manabii pamoja na walimu alikuwa mtu mweusi kwa wakati huo aliyekuwa akiitwa kwa jina la Simoni.
was a black man called Simeon. And there was others together, and one of them was also Paul.
Na palikuwa na wengine pamoja nao, na mmoja baadhi ya wao alikuwa akiitwa kwa jina la Paulo.
They were praying and fasting and worshiping God together.
Eti walikuwa wakiomba na kufunga mafungo ya kutokula wakimwabudu Mungu kwa pamoja.
And the Holy Spirit said,
Na Roho Mtakatifu akasema,
"Set apart for me Paul and Barnabas."
akamwambia Roho Mtakatifu akawajia akasema, mnitengee kando Paulo na Barnaba.
And so they prayed and fasted some more.
Kwa hiyo wakaomba tena na kufunga tena kwa siku nyingine kadhaa wa kadhaa.
And they sent Paul and Barnabas out on a mission.
Kisha wakamtuma Paulo na Barnaba waende katika kazi au misheni ya Mungu.
Now this can't have been easy for this church,
Kwa hiyo jambo hili halikuwa rahisi kwa hii kanisa,
because amongst all their leaders, Paul and Barnabas were their best.
kwa sababu katikati ya viongozi wao Paulo na Barnaba ndio waliokuwa viongozi wazuri wa ile kanisa.
Barnabas was one of the apostles from Jerusalem.
Kwa sababu Barnaba alikuwa mmoja wa mitume kutoka Yerusalemu.
Barnabas had seen Jesus risen from the dead.
Barnaba alikuwa mmoja mwa watu waliomuona Yesu akifufuka kutoka kwa wafu.
Paul had had that meeting with Jesus on the road to Damascus.
Paulo alikuwa amekutanana na Yesu katika safari yake ya kwenda Damaska.
So Paul was already a famous teacher.
Kwa hiyo Paulo alikuwa mwalimu mwenye kujulikana sana.
And Barnabas was famous because he'd been in the church from the very first day.
Kwa hiyo Barnaba naye pia alikuwa mtu mwenye kujulikana kwa sababu aliketi katika ile kanisa tangu siku ya kwanza ya ile kanisa ya Antiokia.
And so from amongst this church, the Holy Spirit said, "Send out your best."
Lakini kutoka kwa hii kanisa Roho Mtakatifu akasema kwamba wachagueni, wateueni wawili walio wabora na wazuri zaidi, mwatume katika kazi yangu.
And so they said they were sent by the Holy Spirit.
Kwa hiyo wakatumwa na Roho Mtakatifu.
They first went to Cyprus, where Barnabas was from.
Mmoja akaenda Sipia ambako ndiko kulikokuwa alikotokea Barnaba.
And they traveled to various cities, each time preaching the gospel.
Walienda katika miji baada ya miji wakienda wakihubiri Injili.
And sometimes things went really well.
Na wakati mwingine mambo yalikuwa yakitembea vizuri,
And sometimes things went really difficult.
na wakati mwingine mambo yalikuwa magumu zaidi.
And they traveled all the way round, and then they came back and went back through all the churches all the way back to Antioch.
Na wakaenda wakafika wakahubiri Injili, kisha baadaye wakarudi tena wakija katika makanisa waliohubiria hadi tena wakafika katika mji wa Antiokia.
Now, one of the last places they visited,
Na moja kati ya miji ya mwisho walioifikia,
Paul did an amazing miracle and someone was healed.
Paulo alifanya muujiza na mmoja mwa wale watu waliokuwa pale wakapata uponyaji.
And all the people of the town come out and they start to worship Paul and Barnabas.
Kwa hiyo wakati Paulo alipofanya muujiza, watu wote wa kijiji kile wakaja kwa wingi na wakaanza kumwabudu Paulo na Barnaba.
They want to make offerings to Paul and Barnabas.
Wakaanza kutoa matoleo na matoleo, wakipenda kutoa matoleo yao kwa Paulo na Barnaba.
They say, these men are gods.
Wakaanza kusema maneno ya kusema kwamba hawa watu Paulo na Barnaba ni Mungu.
One of them is this Greek god and the other one is this Greek god.
Wakaanza kusema eti huyu mmoja ni Mungu wa hivi katika lugha yao ya Kigiriki, na huyu naye ni mwingine ni Mungu wa aina hivi. Wakawapa majina ya Kigiriki ya miungu yao.
They were so impressed by the mighty works that they had done.
Kwa sababu hawa watu katika mji walishangazwa na kushutukizwa na kazi kubwa ya maajabu walioifanya hawa watu wawili.
And it can be really difficult when people really love you
Kwa hiyo inakuja kuwa jambo ngumu sana wakati unapokuwa katika eneo ambapo watu wanakupenda
and people are saying great things about you and everyone is praising you,
na ambapo kila mmoja anakusifu na kila mmoja anakuwa akisema mambo mazuri kuhusu wewe.
to say the glory belongs to God.
Inakuwa ni vigumu sana kwa watu wengi kusema kwamba utukufu umrudilie Mungu.
That takes a lot of courage to say not to take the glory, but to give the glory.
Bali hiyo inakuwa inahitaji bidii, inahitaji ushujaa wa kipekee kwa kufika kwa kusema hapana, sio mimi, ni Mungu. Utukufu umrudilie Mungu na msiniabudu mimi.
Most of us, we like to be liked. We want to be popular.
Kwa sababu watu wengi wetu tunapenda tujulikane, tuwe maarufu sana, tuabudiwe.
We want to have many friends.
Tunapenda tuwe na marafiki wengi.
We want to have influence.
Tunapenda tuwe watu wenye kujulikana, wenye majina yao.
We want that people should listen to us.
Tunapenda watu wawe tu wanatutekeleza, wanakusikiliza wewe au mimi tu.
You watch my YouTube videos.
Au wawe wanafuata, uwe na wanafuata tu YouTube yako, uwe na wafollower milioni na milioni.
Like my Instagram posts.
Watu wapendepende Instagram yako au wafollow follow Instagram yako na TikTok.
The more people, TikTok, yeah, when it's whichever one. Okay, TikTok is the one for this church, right?
Eti kwa hii kanisa TikTok ndio kama vile kila mmoja anakuwa yuko ndani.
Yeah, okay. A few of you. But the more people give you the heart or the like or the thumbs up, the more you feel good.
Hivyo wakati unapokuwa na watu wengi wanakufollow, watu wengi wanakupatia, hii ndio wanaita nini? Malaiki au wanakupatia majeme na kupenda bule manani, ndio unasema wow, niko nafanya kazi nzuri.
I've seen a few of you. I've seen a few of you all dressed up, looking great, looking good.
Nimewahi kuwaona wamoja wenu mmependeza vizuri, mmevaa vizuri,
Someone's taking a picture of you.
kisha mmoja anachukua picha yako.
Yeah? How would you feel if there's nothing? No one says anything.
Unaweza ukajisikiaje kama umefanya ile kazi yote, unacheza cheza ku TikTok alafu usipate hata like hata moja, hata mtu mmoja si.
You think my hair looks great, my dress, my clothes look great,
Utaanza kujiuliza, je, si kucheza mzuri au si kuvala mzuri au nini kilikuwa kibaya?
my makeup is perfect, my shoes are shiny,
Alafu unaangalia unasema mbona kiatu changu kinang'aa tu, nimesukwa vizuri, nimenyoa vizuri, nimevaa vizuri, nimekuwa watu wananichukia.
and no one likes it.
No one says anything.
Alafu unafanya hiyo kazi yote, unabandika ku TikTok, unajikuta kuangalia hakuna follow hata mmoja, hakuna view hata mmoja. Unasema.
But if lots of people are so beautiful, so nice, so wonderful,
Lakini kuna watu wengi ni wazuri, wanafanya miujiza na maajabu,
you feel great.
ambao unasikia unapokuwa na watu wengi wanaokufuata na kushuhudia kazi unayoifanya, unajisikia moyoni furaha. Eti acha nitie kingine.
That's how we all feel.
Ndivyo gisi huwa tunajisikia hivyo.
We all like to be liked.
Huwa
We all like to be told we're beautiful or that we're good or that we're great.
tunapenda kuambiliwa si ni wazuri, unapendeza, wewe ni mrembo, uko bien, wewe ni mtu mzuri. Tunapendaka kusikia hayo maneno, sivyo?
So here's the whole town wanting to worship Paul and Barnabas.
Kwa hiyo kijiji chote kilipenda kimwabudu huyu Barnaba.
And they have the strength to say, no, give the glory to God.
Kwa hiyo wao walikuwa hawana nguvu, walikuwa na nguvu, walipata ushujaa wa kusema hapana, utukufu umrudilie Mungu.
But then what happens
Kwa hiyo kilichotokea ni kipi?
is it goes from this really high moment
Eti walipokuwa wakitembea katika safari hii
to a really low moment.
walijikuta katika hali ngumu,
Because some people who had been against them in different towns
kwa sababu wamoja waliokuwa karibu na wao katika kijiji kile
had followed them.
waliwasemea uongo.
So just after this really high moment,
Walipokuwa katika muda huu mgumu,
some enemies arrived.
maadui wengine wakainuka.
And this is what happened.
Na hichi ndicho kile kilichotokea.
They persuaded all these people that had been for them
Eti waliwatesa hawa watu wote waliokuwa wakiwafuata wao
to be against them,
na kuwafanya wote wapate kuwageukia,
and they drag Paul out of the city,
na wakamleta Paulo na kumwondoa nje ya mji, wakampiga mawe
they stone him, and they leave him for dead.
na wakamwacha mautiuti.
And so they think that he's lying unconscious on the ground.
Wakampiga wakamwacha mautiuti, maanake Paulo amelala pale hajitambui tena.
The Apostle Paul.
Paulo na mtume Paulo,
They just think the Apostle Paul,
huyu huyu Paulo, mtume Paulo tunamjua Biblia,
who wrote the letters that make up most of our New Testament,
aliyeandika vitabu ambavyo ndio vinatengeneza, ndio vinajaa, ndio vilivyo vingi katika Agano Jipya. Huyo huyo Paulo,
to whom Jesus appeared,
yule ambaye Yesu alimtokea akiwa anaenda Damaska,
who planted churches.
yule aliyejenga, aliyeanzisha makanisa eneo tofauti tofauti.
One of the reasons why the gospel has come to people like you and me was because of Paul.
Eti sababu mojawapo iliyosababisha injili kufikia wewe au kwa watu kama vile mimi na wewe ni kwa sababu ya Paulo.
And there he is, stoned and thought dead on the ground.
Na akapigwa mawe mpaka wakamwacha mautiuti, wakafikiria amekufa.
How is it that God would let one of his most precious servants
Sasa tunaweza tukajiuliza swali ya mimi na wewe ya kwamba inakuwaje ya kwamba Mungu aende kumwachililia mtu wake mpendwa wake aifike na kuteseka mpaka mateso ya namna hiyo,
suffer, to go through hardship?
apitie magumu kama na hayo?
And that's a question we might all ask.
Hiyo inaweza kuwa swali ambalo hata wewe unaweza ukawa nayo. Kwa nini Mungu akuruhusu upitie hayo unayoyapitia?
Why is this happening? Why is this so hard?
Kwa nini haya yatokee? Kwa nini haya yafanyike?
Fortunately, Paul didn't die that day.
Lakini cha ajabu ni kwamba Paulo hakufariki wakati ule.
Disciples came, discovered he was still alive,
Wafuasi walikuja, wakakuja kugundua kwamba Paulo hajafa, angali mzima.
picked him up out of the dust and the dirt,
Wakamnyangua akiwa na mavumbivumbi yake, akiwa na vipigo vyote alivyovipigwa, wakamnyangua.
and They were sent on back on their way when he was strong enough.
Na wakaenda naye katika safari kiasi kwamba alivyokuwa akienda na ndivyo jinsi alikuwa anakwenda anapona na akawa na ushujaa na nguvu.
And then this is what it says, giving a summary of all they did in all these towns.
Na hii ndiyo inayosemeka kwa ufupi wa yote yaliyowatokea na yaliyofanyika katika mji huu.
It said they strengthened the disciples
Inasema ya kwamba waliwahimiza wafuasi
by encouraging them
kwa kuwahimiza
to continue in the faith.
waendelee kudumu katika imani.
So be encouraged, continue in the faith. Don't give up.
Kwa hiyo leo ninakwenda kuwahimizeni wapendwa kwamba endeleeni kudumu katika imani.
When you feel weak, you need people to say, stay strong.
Unapojisikia mdhaifu, unahitajika watu wa kuwa karibu nawe na kwenda kukuhimiza, kukuambia mpendwa, simama imara.
Don't give up.
Usivunjike moyo, usikate tamaa.
Keep going.
Endelea kupiganisha.
But then this is what he says they said next.
Lakini hili ndio lingine alilolisema Paulo,
It is necessary
ya kwamba ni jambo la maana
to go through many troubles
ya kwamba kwenda kupitia katika dhiki na aina mbalimbali za dhiki
on our way into the kingdom of God.
katika njia yetu ya kwenda katika ufalme wa Mungu.
Ahead of me is the kingdom of God.
Mbeleni kwetu, mbeleni kuna ufalme wa Mungu,
That's what's ahead of you.
na ndiyo pia ambayo iko mbele yako.
Jesus has put us on a path,
Yesu ametuweka kwenye safari,
and the end is the kingdom of God.
na mwisho wa ile safari ni ufalme wake.
That's your destination.
Na hapo ndipo mahali ambapo amekuandalia.
That's your destiny,
Hapo ndipo makazi yako, ili upate kuwa pamoja na Yesu.
to be with Jesus. He's prepared a place for you,
Ameandaa nafasi kwa ajili yako.
a room for you,
Nafasi imeandaliwa kwa ajili yako.
a reward for you.
Ameandaa malipo kwa ajili yako
It's ahead.
ambayo yako hapo mbele,
It's ahead of you.
yako mbeleni, mbele yako.
But along the way,
Lakini katika safari ya kufika kule
there will be sufferings
kutakuwa misukosuko, dhiki na shida na ugumu wa maisha.
and hardships. This is also the way of Jesus.
Na hivi hivi pia ndivyo ilivyokuwa njia ya Yesu.
Jesus' way to the Father
Yesu njia yake ya kwenda kwa Baba
meant embracing the cross.
ilibidi afike msalabani.
For Jesus, it meant the Garden of Gethsemane,
Kwa Yesu Kristo afike kwa Baba ilibidi afike katika shamba la Getsemane akiomba,
praying. So the blood, it was like his sweat was like blood,
eti mpaka nini, machozi yake yakawa kama machozi ya nini, ya damu,
because he knew it would mean what it would mean.
kwa sababu alijua inamaanisha nini.
He knew it would mean rejection.
Alijua ilimaanisha kukataliwa.
He knew it would mean beatings.
Alijua ya kwamba inamaanisha kupigwa.
He knew it would mean crucifixion.
Alijua ya kwamba inamaanisha kusulubiwa.
He knew it would mean taking the sins of the world.
Alijua ya kwamba inamaanisha kuzinyangua dhambi za ulimwengu.
But Jesus still went that way.
Lakini japo ilikuwa hivyo, Yesu alienda hiyo hiyo njia.
He didn't try to go around it.
Hakujaribu kukimbia.
He didn't try and run away from it.
Hakujaribu kuikimbia ile misukosuko, ile njia.
He didn't give up.
Hakukata tamaa.
Wouldn't that the easiest thing to do?
Hakujiuliza kwamba sasa hapa njia ya rahisi ya kufanya ndio ipi.
Jesus could have just given up.
Kwa sababu Yesu alikuwa na njia rahisi, angesema ai Baba, hii kikombe kinipite kweli kweli, na akaenda zake.
But he knew that the way was through.
Lakini alijua ya kwamba ndiyo njia ya kufika kwa Baba.
And as there was a way through for Jesus,
Na kama ilivyokuwa ndio njia ya kupitia ya Yesu,
and there was a way through for Paul,
na pia kama jinsi kulivyokuwa njia ya kupitia ya Paulo,
there is a way through for you.
hivyo hivyo kuna njia pia ya kupitia ya kwako.
There is a way through for you.
Kuna njia hivyo hivyo ya kupitia ya kwako.
Why are there hardships along this path?
Ni kwa sababu gani katika safari hii kuna misukosuko na magumu au na shida, dhiki mbalimbali?
Well, partly because we live in a broken world.
Ndiyo iko hivyo kwa sababu tunaishi katika dunia yenye kuvunjika,
A world that feels the effects of sin.
dunia ambayo inapata madhara ya kutokea kwa dhambi,
There's disease in this world, and sickness in this world.
ambako kuna magonjwa, kuna kuumwa,
There's poverty in this world, and there's death in this world.
kuna umaskini, kuna mauti
And all of those things are hard.
na vitu vingine vyote hivyo mnavyovijua vilivyo vigumu.
There's also people who are sinful in this world,
Na pia kuna watu ambao ni watenda dhambi katika dunia hii,
and they will stand against the kingdom of God
na wale watu watasimama kinyume cha ufalme wa Mungu ndani ya watu wa Mungu.
and the people of God. And so there'll be people who will oppose you.
Kwa hiyo kutakuwa watu ambao watakwenda kushindana nawe.
And we live in a spiritual world
Na tunapoishi katika dunia hii ya kiroho
where there's a spiritual battle for light and for love.
ambako kuna vita vya kiroho vya kuhusu vya kupigana
And so along the way of Jesus,
katika safari ya Yesu,
there is hardships and enemies and opposition.
kuna ugumu au dhiki, kuna mahadui na kuna wapinzani pia.
And so it's important for us to know
Kwa hiyo ni jambo la maana sana kwetu kujua
what the most important things are.
ni kitu gani kilicho cha maana sana au cha muhimu.
Is it the most important thing for you that people like you?
Je, kupendwa na watu ndio jambo la maana sana na muhimu sana kwako?
Or is the most important thing that God loves you?
Au kitu cha maana sana na cha muhimu sana kwako ni kwamba Mungu anakupenda?
Is it the most important thing for you
Je, jambo la maana sana kwako ni kwamba
that people speak well of you,
watu wazungumuze mazuri tu kuhusu wewe,
or that God says over you,
au Mungu anene mazuri kuhusu wewe,
"This is my beloved child,
ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ambaye kwake napendezwa naye?
with whom I'm well pleased"? That's what happens when we step into the baptism of Jesus.
Na hiyo ndio huwa inatokea wakati tunapoingia katika hatua ya kubatizwa.
God speaks over us.
Mungu anazungumza na maisha yetu na kusema ya kwamba huyu ni mwanangu ambaye napendezwa naye na ambaye ninampenda na yeye napendezwa naye.
"This is my child, whom I love, and with them I am well pleased." So we have to know what's the most important.
Hivyo inatupasa tujue na kutambua ni jambo lipi lililo la maana sana,
Because when things get hard,
kwa sababu wakati mambo yanapokuwa magumu
it's knowing the truth of those things
na kujua ukweli wa hayo mambo ndio jambo pekee litakalo kukufanya wewe kusonga mbele na kutokukata kuvunjika moyo au kukata tamaa.
that will help you carry on and not give up. Now, remember, there were two dangers.
Pia kumbukeni ya kwamba kulikuwa hatari mbili.
The first danger was when everybody liked them.
Hatari ya kwanza ilikuja wakati kila mmoja alipowapenda Paulo na Barnaba.
As in, success was dangerous for Paul,
Hivyo tunakwenda kuona ya kwamba kufaulu kwa Paulo katika umisheni wao ilikuja kuwa hatari kwao,
because the temptation was to put themselves in God's place.
kwa sababu majaribu yalikuwa ya kujifanya wao au kuwaweka wao pa nafasi ya Mungu
To say, "I don't need God, I'll take the glory, I'll take the work."
na kusema ya kwamba hatuhitaji Mungu, tutauchukua na kuubeba utukufu wenyewe.
So success was a danger for them.
Kwa hiyo kufanyikisha na kufaulu kwao ilikwenda kuwa tena jaribu kwao,
And it could have persuaded them to go their own way.
na hiyo ingiliwasababisha hata kuwaelekeza wao kwenda katika njia tofauti na kuanza kufanya mambo yao wenyewe.
But hardship was also a danger for them.
Lakini pia ugumu nao ukaja kuwa tena hatari ingine kwao, ugumu wa maisha au dhiki.
Because when it's hard, we want it to stop and we will just give up.
Kwa sababu wakati dhiki linapokuwa huwa tunapenda ile dhiki ishe au tufanye nini, tukate tamaa, tuvunjike moyo, tuachane naye.
But Paul and Barnabas found a way through.
Lakini Paulo na Barnaba walitafuta na kupata njia ya kupita na kulivuka hiyo dhiki.
They gave God the glory for their successes.
Wakampatia Mungu utukufu wa kufaulu kwao
And they trusted God in their weaknesses.
na wakamwamini pia Mungu katika madhaifu yao.
And He helped them,
na Mungu akawasaidia
such that there were churches planted all over the region.
kiasi kwamba kulikuwa na makanisa mengi yaliyojengwa kijiji au vijiji vyote.
And it says once they told them, the whole church glorified God together.
Na inasema kwamba makanisa zote zikakwenda, walipowaambia yale yaliyowatokea, wote wakamtukuza Mungu kwa pamoja.
Now, I understand the challenges that some of you in this room are facing with housing.
Ninaelewa misukosuko ambao baadhi ya wamoja wenu ambao wako mahali hapa mnaokabiliana nao, zaidi sana tatizo la manyumba.
And others in this community have faced and have therefore moved to different parts of Sweden
Na wamoja katika jamii hii wamesukumwa, wamepata msukumo wa kujikuta ya kwamba kwa ajili ya manyumba wameenda nafasi tofauti tofauti za nchi hii ya Sweden
to find jobs or to find a place to live.
kwa ajili ya kutafuta kazi au kwa ajili ya kutafuta nafasi za kuishi.
And I know it's difficult.
Na ninajua ya kwamba ni jambo ngumu sana,
And I feel it.
na mimi nalisikia
Because I wish it wasn't like this.
kwa sababu wakati mwingine ninafikiria ya kwamba pengine visingilikuwa hivi,
And I wish there was more that I could do, we could do.
na wakati mwingine ninafikiria ya kwamba pengine kungilikuwa na jambo kadhaa ambao ningilifanya basi hata kwa uwezo wangu.
Wish I had money to buy everyone flats. I don't.
Wakati mwingine ninatamani ningilikuwa na pesa ili za kutosha ninunue basi hata nyumba ya kuweka kila mmoja.
If I promise you, if I had it, I would do it.
Ninawaahidi wapendwa, ningelikuwa na hiyo uwezo ningilifanya hata leo,
I don't have it.
lakini sina.
But remember, at the start, they were gathering to pray, to worship God like you've been doing this morning.
Lakini kumbukeni ya kwamba mwanzoni walikuwa wanasimama wakimwabudu Mungu kama jinsi mlivyofanya asubuhi ya leo,
And the Holy Spirit was amongst them and on them.
na Roho Mtakatifu alikuwa katikati yao akitenda kazi,
And then they sent out their best.
na wakatoa yale yaliyokuwa mazuri kutoka kwao.
Now, I don't know what that... Who knows what will happen and how God will lead us and what doors he'll open and what miracles he'll give us.
Nani anayejua yale yatakayofanyika, yale Bwana atakayotenda? Milango itafunguka na baraka zitakwenda kuonekana.
But here's what I hope.
Lakini hili ndilo tumaini langu,
That if there's anyone who's been in NEEMA or been a part of NEEMA,
ya kwamba kama kuna yeyote yule ambaye amekuwa katika kanisa hili na amekuwa mmoja wetu,
if circumstances are such that a door opens for them somewhere else, not in Stockholm,
ya kwamba milango ikifunguka na njia zikifunguka, ya kwamba Mungu amefungua, wamejikuta wamekuwa nje ya Stockholm,
that we'd lay hands on them,
ya kwamba tutawawekea mikono na kuwaombea
pray over them, and send them as our best,
na kuwatuma kwenda kufanya kazi ya Mungu kule waendako. Itakuwa nyingine njia nzuri sana kwetu
trusting God that He will use it for His glory,
kuamini ya kwamba Mungu atatumikisha njia hiyo kwa ajili ya utukufu wake, kwa kujenga ufalme wake, kwa kujenga kazi yake
to build His kingdom and to plant and to make disciples and start churches.
na kufanya wafuasi pamoja na kuanza makanisa.
Maybe in a home, maybe with a small group, maybe, who knows.
Pengine wakianza katika nyumba zao, wakianza katika makundi yao madogo madogo, hakuna anayejua. Nani ajuaye? Hakuna.
Remember, brothers and sisters, and I've told this to you before,
Kumbukeni wapendwa wandugu, na nimekuwa nikiyanena maneno haya hapo awali.
many years ago, missionaries were sent out from Europe to Africa.
Miaka mingi iliyopita misionari wa misionia walitoka Ulaya wakienda Afrika,
And eventually the gospel grew like a fire in Africa.
na injili ikakwenda kupokelewa na kukomaa na kupanuka kama vile moto.
When those missionaries were sent out, the majority of Christians were in Europe.
Na wakati wa misionari walipotumwa kwenda Afrika, Wakristo wengi kwa wakati huo walikuwa wako wapi? Ulaya.
Today, the majority of Christians are in Africa.
Lakini leo Wakristo wengi wako wapi? Afrika.
And today, many of Europe has forgotten the gospel,
Na leo watu wa Ulaya wengi wamesahau Injili, na wengine hawaja hata kusikia Injili.
never heard the gospel, don't know who Jesus is.
Hawamjui Yesu ni nani.
And God has brought you here.
Mungu amewaleteni hapa.
The most important reason you should learn Swedish is this.
Jambo moja la maana sana ambalo unapaswa ujifunzie Kiswidi ni hili.
It's not so you can get a job.
Sio kwa ajili ya kusema ujifunze Kiswidi ili upate kazi, hapana.
It's not so you can get an apartment.
Sio eti do iwe upate nyumba, hapana.
It's because your Swedish neighbors don't know Jesus.
Eti ni kwa sababu jirani yako Mswidi hamjui Yesu.
That's the most important reason.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya wewe kujifunza Kiswidi.
The number one reason
Sababu ndio ya kwanza ujue Kiswidi
to work hard at SFI
ili ufanye kwa bidii kule kwenye SFI,
is so you can tell your friend, your neighbor,
ili umwambie jirani yako habari za Yesu Kristo mkiswidi.
who Jesus is.
Unamwambia Yesu ni nani.
And number two is get a job.
Na sababu ya pili ni kwa ajili ya wewe upate sasa kazi.
Okay? It's not unimportant. We know it's important, right?
Tunajua ndio ni ya maana kwa Kiswidi kwa ajili ya kupata kazi, sawa.
But the most important reason
Lakini ya maana sana, sababu kubwa
is to see your life as in the service of God.
ni kwa ajili ya kuona maisha yako yako katika huduma ya Mungu.
And that in God's purposes, He's brought you here.
Na kwa malengo ya Mungu amekuleta hapa.
And there's a whole country
Na kuna nchi yote nzima ambayo inahitaji imjue ni Yesu.
that needs to know about Jesus. And so just as Antioch started because the church was scattered,
Kama vile kisa hii kanisa la Antiokia, Waantiokia walivyoanza kwa sababu ya kutawanyika na kugawanyika au kutawanyika kwa kanisa.
this church was started because you had to leave Africa and you came here.
Hivyo hivyo kanisa hii pia ilipata kwenda kuanza kwa sababu nyinyi mlienda kutoka kuacha Afrika na kuja huko.
But then Antioch sent out people all around.
Kama jinsi Antiokia ilivyotuma Wakristo kwenda kila eneo.
And who knows?
Na nani ajuaye?
I'd love every one of you to be here.
Ningilitamani na kupenda kila mmoja wenu apate kuwa hapa.
But just maybe, just maybe, God's plans are not
Pengine mipangilio na makusudi ya Mungu haiko hivyo.
our plans.
Kwa sababu makusudi na mipangilio ya Mungu sio ndio makusudi na mipangilio yetu.
And that his ways are not our ways.
Na njia zake sio njia zetu.
And we have to trust ourselves into the hands of the living God.
Acha tujiweke mikononi mwake na kumwamini yeye anayo makusudi na mipangilio mizuri kwetu.
And say, wherever I go,
Na kusema kokote tuendako,
as for me and my house, we will serve the Lord.
mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
As for me and my house,
Mimi na nyumba yangu,
wherever I go, I will serve the Lord.
kokote niendako tutakutumikia Bwana.
Can you say that with me?
Je, unaweza ukasema hivyo pamoja nami?
Let's stand. Can you stand with me?
Acha tusimame.
Brothers and sisters, let's hold out our hands to God.
Tusimame, nyosha mikono yako mbele za Bwana.
We're asking Him to come and help us, to fill us.
Tukimuomba, tukimwambia haje kuja kujaza mikono yetu.
There are so many things where we all need His help.
Kuna mengi ambayo tunahitaji msaada wake.
But right now, we're going to put ourselves in His hands.
Hivyo kwa wakati huu tutakwenda kujiweka katika mikono yake.
Lord Jesus, we're here, we are your people.
Bwana, sisi hawa twaja mbele yako, watu wako.
And we put ourselves in your hands.
Tunajikabidhi katika mikono yako.
And we say, Lord, as for me and my house,
Na tunajishusha tukisema mikono yetu hii Bwana.
we will serve the Lord.
Sisi pamoja na nyumba zetu tutakwenda kukuabudu.
Whatever you have for us,
Lolote lile ulilo nalo kwa ajili yetu,
wherever it leads us,
kokote kule utakako tuelekeza,
we want to carry on.
tutaendelea Bwana.
We want to continue with you
Tutaendelea pamoja nawe
until you lead us home.
mpaka pale utakapotupa tumaini.
We are your people.
Sisi ni watu wako
We won't go anywhere else.
na tutaenda popote pale.
But you have the words of eternal life.
Kwa sababu wewe ndiye unaye neno la uzima.
You are our great treasure,
Wewe ndiyo thamani yetu.
and we will hold to you,
Na hivyo tutakwenda kushikilia kwako,
and our lives are in your hands.
na maisha yetu ya yu mikononi mwako.
Lord Jesus, I want to pray, Lord, for those who need from you right now,
Baba, ninakwenda kuomba kwa ajili ya wale wote wanaohitaji kutoka kwako,
for those who need your guidance,
wale wanaohitaji maelekezo yako,
for those who need your provision.
wale wanaohitaji msaada wako.
Would you help them? Would you guide them? Would you protect them?
Baba, wasaidie, waongoze.
Lord Jesus, we need you.
Bwana Yesu, tunakuhitaji.
Amen.
Amen.
Praise God. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuombe. Baba, unastahili. Uko yote katika yote. Wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio kimbilio letu, na wewe ndio msaada wetu. Mwimbaji mmoja akasema, unikumbuke Bwana. Nasi leo tunasema utukumbuke. Unapowazuru wengine Bwana, nasi utukumbuke. Usitupite Bwana. Unapogusa wengine Bwana, nasi utukuse. Gusa wale wote Bwana wanaohitaji manyumba, wale wote wanaohitaji kazi, wanaohitaji ndoa. Baba, gusa kipekee, onekana kipekee, kwa jina la Yesu. Amen. Usinipite Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, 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 nikumbuke. Yesu, naomba unikumbuke, unikumbuke,
Unikumbuke, unikumbuke, Yesu
unikumbuke, unikumbuke. Yesu, naomba unikumbuke.
twaomba utukumbuke.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asante, tumesikia mahubiri, tumebarikiwa. Mungu aendelee kukujaza mafuta mabichi, Pastor Philip. Amen.
May God bless you.
Furaha iko? Mimi naona sasa mnasinzia. Hebu mpepee Yesu kama furaha iko. Anastahili. Sai tumefika muda mzuri wa kwenda kumtolea Mungu sadaka. Amen. Namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Ndiyo, namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Yo, tumtolee Bwana kwa furaha, aliyetupa sisi tumrudishie. Yo, aliyenipa yeye namrudishia. Yo, aliyetupa sisi tumrudishie. Yo, tumtolee Bwana kwa furaha, aliyetupa sisi tumrudishie.
Sote tumrudishie. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkaribisha Baba vya Mungu akuje kuombea sadaka. Karibu baba.
Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, tunaweka sadaka hii ambayo watakatifu wako wamekutolea. Uibariki Yesu Kristo mahali ambapo wameitoa, pamepungua, wazidishie neema na baraka, na zaidi ya yote wabariki Bwana Yesu mioyo yao iwe sadaka takatifu yenye kukupendeza, na utabariki sadaka hii katika kanisa lako, kazi ambayo itakwenda kuifanya upate kuibariki, na mahali ambapo itakapochungwa pasifike nondo wala kutu kuiharibu. Kwa jina la Yesu uende kuwabarikia wale wote ambao wamenyosha na wengine ambao hawakupata neema, Mungu wazidishie neema vile vile, siku nyingine wapate kutolea kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika muda mzuri wa kwenda kusikia matangazo. Karibu.
Tangazo la kwanza, tunashukuru kwa wale wote ambao wameshiriki maombi ya online kwa siku ya 5 ambayo imepita, na tumepata baraka nyingi kutoka kwa Mungu, na kwa hiyo tunashukuru sana. Muendelee na juhudi hiyo ya kuwepo mbele za Mungu kwa wakati wowote. Na nadhani kwa juma hili hatutakuwa na maombi hayo, ila kwa juma nyingine ambayo itakayokuja ndiyo tena tutaingia kwenye line yetu kwa zile saa zetu za jioni ya saa 1 na kufikia saa 2 kamili tunamaliza. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Na vile vile tunashukuru kwa vijana wetu ambao wanajitolea katika mafundisho ya vijana. Walikuwapo tena hapo kwenye mafundisho yao ya vijana. Sijui kama watatueleza tena vingine ambavyo wamevipata. Karibu sana. Kama kuna kwa maelezo fupi tu ili kuwamobilize wengine wafanye juhudi ya kuendelea kufika. Karibu kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tano imepita, tulikuwa vijana wote tumekusanyika kwa msimamizi wetu, anaishi ngambo za Plan Vest, anaishi upande wa Odenplan. Tulikuwa pamoja na wazungu, tulikuwa tukiomba kwa Kiswidi, tukiangalia sinema na vile tukakula mapopcorn huko. Tulikuwa tukipiga sio wote pamoja, huyu anapanga hivi na huyu anapanga hivi, kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hivyo tunakaribisha vijana wengine wakaribie siku ya tano inafuata, tutakusanyika pale Central. Amina.
Asante, asante kwa vijana wetu. Wengine wajitolee katika mafundisho hayo, ni mazuri sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale wote ambao wamenyosha mikono yao kwa ajili ya kumtolea Mungu kwa ajili ya vyombo hivi. Nadhani wengine wanaendelea kutoa, wale ambao hawajatoa wanaendelea kutoa. Mungu awabariki sana. Na vile vile tutakuwa na mafundisho yetu kwa mwezi huu wa 11 tariki 18, 12, 12. Itakuwa ibada ya pamoja, tutaingilia pale Odenplan. Tutakuwa pale Odenplan tariki 12, 18 wa mwezi 11, wa mwezi 12, tariki 18 ya mwezi wa 12 tutakuwa pale Odenplan kwa mafundisho ya pamoja. Nadhani tutaendelea kukumbusha ili kwamba watu wasisahau. Asante sana. Tunashukuru Wakristo wote ambao wameshiriki siku ya leo mafundisho. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tutakwenda kusimama katika kuaga mkutano, na pastor atamalizia katika maombi ya kuaga mkutano. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 18 ya mwezi wa 12 tutakuwa tunakumbushana, tutakuwa na ibada ambayo tutaingia sote pamoja kwa Kiswahili, Kiswidi, Kiingereza, na tutakuwa kanisani. Ibada itaanza na saa 10 hiyo siku tutaingia ni jioni. Ukija asubuhi tunaanza kutangaza mbele ya wakati kwa sababu hatutakuwa hapa asubuhi. Tutakuwa kule na saa 10. Yaani ukifika pale Odenplan tu unakuwa umefika kanisani. Ndiko wanakoingililia ibada ya Kiingereza na Kiswidi, na sisi hiyo wakati hatutaingilia hapa, tutaingilia wapi? Kule. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wangapi watakao kuwa kwenye ibada ya siku ya Christmas? Haleluya. Christmas, hata Christmas iko siku ya Mungu. Haleluya. Christmas iko siku ya Mungu. Tutakuwa mahali hapa. Ibada itakuwa ni fupi kwa sababu baada ya ibada tunatoka tunapenda tutoke huku ni kufika kunyumba na kulala tu. Yaani ulishaenda tumbo hauna nafasi ya kutia vingine. Haleluya. Yaani tutakuwa na fete ya kumfete yeye Yesu Kristo wapi? Hapa. Kwa hiyo kama wewe unaona hautakuja hapa juu kwako ndio utapika vya mzuri. Vile vyako vya mzuri basi uvilete wapi? Haleluya. Ili ile vyako ya mzuri tukichanga na vile vyenyewe vitakuwa viko hapa. Nadhani hapa watu wataenda watasema itakuwa ile yenyewe ilitokea wakati wa Yesu ya kwamba mkusanye masalio nayo ili tutakula wiki yote mzima. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe kwa ajili ya kuaga mkutano. Tunaomba. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, tunalishukuru jina lako kwa sababu uko mwema. Unastahili Bwana. Tunasema asante kwa kutupa kibali tena cha kuabudu na kuhimidi kwa siku ya leo. Kadhalika na madhaifu, kadhalika na misukosuko na shida na dhiki tunazozipitia Bwana, bali unatuendelea kutupa nguvu za kusimama mbele ya uso wako na kukuabudu na kuinua. Tunakushukuru Bwana. Tunakutumaini na kutegemea ya kwamba wewe Mungu wetu haujatuachilia kamwe. Na ungelikuwa Bwana unatuachiliaga, ungelituachililia tupate kufa na yale masasi tuliyokuwa tunayapigwa. Lakini kwa sababu wewe unatupenda, ulitutetea, ukatuondoa na ukatuleta, ukatuondoa katika shida na dhiki tulizozipita katika makambi na ukatufikisha hapa. Na leo tumekuja kukuabudu. Ingawa tumeyabeba yaliyo mazito kichwani, bali tumekuja kukuabudu. Tumefanya yaliyo yetu Bwana, yaliyo yako sasa tunasubiri. Tukiwa na tumaini ya kwamba utakwenda kutenda. Wiki hii Bwana tunaokwenda kuianza, acha iwe wiki ya amani, acha iwe wiki ya tabasamu. Kama jinsi ulivyoleta kicheko katika ndani ya nyumba ya mtumishi wako Bwana, ukaleta mpaka Sara akacheka. Ndivyo Bwana ninavyohitaji ulete vicheko katika nyumba za watoto wa kanisa la Neema, ili kila mmoja ambaye Bwana alikuwa amekwisha kuwa na huzuni, alikuwa amesha kuwa na uchungu, apate kicheko kama jinsi ulivyoleta kicheko ndani ya Ana, kama jinsi ulivyoleta vicheko ndani ya walio wako Bwana. Tazama, nakumbuka Biblia, waliokuwa na shida za kulipa, kutokulipa madeni Bwana, ulimwambia mtumishi wako ya kwamba achukue mafuta, achukue vikombe, achukue magaro na mabido, nawe utashusha mafuta, utafungua robine ya mbinguni. Kama Bwana mbinguni kunaweza kukatoka mafuta ikajaa na ikauzishiwa, tukaenda watu wakaenda nunua Bwana, na wakakalanga ndagala na ndagala zikawiva. Kama Bwana mbinguni kunaweza kukatoka mana watu wakakula, wakala, wakashiba, mikate mitano ikaenea watu 5,000. Kama hiyo inawezekana, tunao matumaini ya kwamba bado ngali utatenda, nasi tutakushuhudia, na utakwenda kuweka kicheko katika maisha ya walio wako. Na si mbali Bwana, tutakwenda kukushuhudia, tutakwenda kulitukuza jina lako kwa sababu utatenda. Wiki inaikabidhi mikono mwako, acha iwe wiki ya amani na baraka. Tutokapo mahali hapa Bwana, mguu wa kwanza uwe wa kwako, wa pili wetu, wa kufuata wa malaika wako wakitulinda na kutuchunga. Baraka, neema, ulinzi wako uambatane pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen. Twende Na amani ya Bwana. Amen.
Mere tabasamu.